Kama mtapendana, hakuna wakati ambapo utatamani kuivizia simu ya mume wako au mke wako ili ukague chat zake, ukague mawasiliano yake. Linapotokea tu suala la namna hiyo, tayari inaonyesha wazi kuna tatizo. Ni nini namaanisha? Namaanisha kwamba uaminifu wa kweli ni pale ambapo mnapendana na umeweza kukaa muda mrefu bila kukagua simu ya mwenzi wako na yeye bila kukagua ya kwako, lakini bado mnaaminiana. Mnaaminiana si kwa sababu mmekaguana simu zenu, bali ni kwa sababu mnapendana. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni tulia, wewe mpende. Hayo mengine yote ni kazi ya Mungu. Ikiwa kuna jambo baya la siri linaloendelea kwa mwenzi wako analolifanya, ambalo lina madhara kwako, ambalo Mungu anataka kukuepusha nalo, Mungu atalifunua kwa njia rahisi sana. Hutatumia nguvu zako wala ubabe wako, hutatumia mkwara wako, litafunuka kwa njia laini sana, litawekwa hadharani kiulaini mno mpaka wewe utafurahi. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kutulia na kumpenda mwenzako na kumwamini. Yes, ngoja labda nikupe mfano. Ukianza kutaka kukagua simu ya mwenzi wako, ni sawa na mtu ambaye ameona ukidondosha pesa zako, unadondosha burunguto la pesa, yeye akaziokota na anaona ni wewe umezidondosha, lakini hakurudishii na anajisingizia kwamba huyu mtu simrudishii pesa kwa sababu nikimrudishia hii hela anaenda kutenda nazo dhambi. Kwa hiyo ninamzuia mimi asitende dhambi. Sio kazi yako. Huyu mtu anafanya kazi ambayo si yake. Yeye anachopaswa kufanya ni hiki. Anapaswa kufanya kazi ya kukupenda na kukurudishia fedha zako. Sio kazi yake kusema kwamba nikimrudishia fedha namlinda asitende dhambi. Kwa asije akatokea mtu ambaye atasema, bwana, mimi na mke wangu tunapendana, sisi ni waaminifu, ninaweza kukaa na simu ya mke wangu naye akakaa na simu yangu hata kwa wiki nzima, kwa hiyo tunapendana, tunaaminiana. No, huo sio uaminifu. Uaminifu wa kweli ni pale ambapo kila mtu atakaa na simu yake, alafu wote mioyo yenu iwe cool, iwe imetulia, iwe haina mashaka na mwingine. Sisemi kwamba muogopane, mkae kama mambwa na mapaka, yaani ukiona simu ya mwenzako uanze kuiogopa, usishike kabisa, kwa sababu na yeye akikuona labda ataanza kukufokea. Hapana, ila nikiona simu ya mwenzangu na yeye akiona ya kwangu, anajua hii ni simu ya mume wangu, na mimi naona hii ni simu ya mke wangu, naweza kuichukua nikaiweka pale. Mnaweza mkatumia simu zenu pale tu ambapo mmekubaliana, pale ambapo kuna mazingira fulani yaliyopelekea mfanye hivyo, lakini si kwa sababu ya kutafuta uaminifu. No, no, uaminifu wa kweli, kaa na simu yako, mimi nakaa na simu yangu na kuamini na wewe unaniamini. Lakini kuna jambo la pili, ni ile kwamba mwenzako hana mchepuko, hana hawara, haimaanishi basi kwamba kila kitu kilichobaki kwenye simu yake sio siri. Tunawekeana mipaka katika kutumia hizi simu, si kwa sababu kuna siri mbaya, hapana, ila kuna siri za watu. Kwa mfano, mimi sihitaji kujua siri ambayo mke wangu anachati na dada fulani labda pale kwenye kanisa ambalo tunaabudu. Huyo dada labda amemweleza siri zake, mambo yake ya ndani, na amemweleza kwa sababu anamwamini kwamba hatomwambia mtu mwingine yeyote ikiwemo mimi. Sihitaji kuona vitu kama hivyo. Mke wangu hahitaji kuniambia, wewe ni mume wangu bwana, siwezi kukuficha kitu, soma hizi chat za udada. Au mke wangu pia hapaswi, hana haja ya kujua jinsi ambavyo nawasiliana na marafiki zangu kazini, marafiki zangu, mama yangu mzazi. Sipaswi kujua mke wangu anavyowasiliana na wazazi wake, anavyochati na mashoga zake. Sihitaji kujua hayo. Yeye pia hahitaji kujua labda kuona chats au labda mawasiliano ambayo nafanya na mke wa mtu ambaye anapitia jambo zito na anaomba ushauri kwangu. Kwa ile kwamba ninaposema kwamba tusifuatiliane, si kwa sababu tuna mambo ya siri mabaya tunayoyafanya, lakini kuna kitu kinachoitwa faragha. Kila mtu duniani ana faragha, privacy. Hata serikali yenyewe inafahamu kuna kitu kinachoitwa right to privacy. Kila mwanadamu duniani ana right to privacy, haki ya faragha. Kuna mambo ambayo ni ya kwako wewe, hata hayataingia au hayatakuwa na haja ya kuingia kwa mke wako au kwa mume wako. Kwa hiyo simu ni mojawapo ya vyombo ambavyo vinatunza sana faragha zetu, faragha yangu na watu ambao ninawasiliana nao, faragha ya mke wangu anavyowasiliana na watu wengine.